Mtoto wangu atoke tu, atafungwe kifungo cha
Tutazungumza hilo, hili ni swala la nimekwambia liache, tutalizungumza.
bila mume wangu kufa ningekufa mimi. Mume wangu alipigwa risasi mbili, moja kifuani, moja mkononi. Lakini ilipofikia uongozi wa Kibiriko ambao ulikuwa unagawa mashamba kwa wananchi, walipokuja kuniona mimi, viongozi wa Kibiriko walisema kwamba mama, kwa vile umeponea chupuchupu pamoja na mtoto wako aliyechukuliwa na majambazi, umemnusuru kijasiri, tunakupa hili eneo uweze kulima, kuwatunza watoto wako ili uishi kama Mtanzania halisi. Lakini kilichotokea, mkuu wa mkoa alikuja jirani yangu wakati mimi nimechaguliwa kuwa mjumbe wa serikali za mitaa Pugu Stesheni, akaniambia kwamba mama, naomba hili eneo usipoliendeleza kwa muda wa miezi 3 utanyang'anywa. Nikamwambia sawa, naomba unishikie hili eneo. Nikampa. Nilipomaliza muda wangu wa miezi 5 nikarudi nikamwambia baba, nimeshamaliza muda wangu wa miezi 5, naomba eneo langu niendelee kulima ili niwatunze watoto wangu 7. Lakini kilichotokea, huyo baba akasema kwamba hilo eneo amelinunua. Amelinunua kwa nani? Kwa marehemu Mzee Simba. Nimefuatilia, nimeenda serikali za mitaa, ameitwa hakuja. Baraza la kata tumepelekana, ikabidi yeye ndio akawa ameshinda. Hukumu ninayo hapa. Nikakata rufaa kwenda mahakama ya wilaya. Mahakama ya wilaya ikatupilia mbali maamuzi ya baraza la kata. Sasa kabla sijaendelea kwenda kufuatilia ili nije kukabidhiwa lile eneo, mke wake na huyo ambaye alikuja kuniomba hilo eneo amekuja ameanza kuwatukana watoto wangu wa kike kwamba wanatembea na mume wake. Siwezi kutamka matusi ambayo alikuwa anaongea kwenye simu, anawatukana watoto wangu, naongea natetemeka. Hapa nilipo, mheshimiwa mkuu wa mkoa, mtoto wangu yupo ndani, amefungwa miezi 5, ameniachia mtoto.
Pole pole, usilie, usilie. Pole, usilie.
Babangu, naomba unisaidie yule mtoto atoke aje kumwangalia mtoto wake. Mimi ni mjane, nisaidie mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Basi basi mama, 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 basi. Huyo kwanza kuna maneno mawili. Pole sana, pole. Huyo ambaye ana kesi na mama hapa yupo?
Anaitwa Patson Nyeru Mwamaja.
Pastor Nyaru Mwamaja hapa yupo.
Hayupo, anafanya kazi serikalini, anasema kwamba atanihamisha mimi na familia yangu kwenda kwetu Musoma.
Anafanya kazi serikalini. Serikali ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli.
Ndio
Sasa mimi naagiza yafuatayo. Mwanasheria, nataka kesho aje saa ngapi? Na huyo Mwamaja kama yuko hapa
mke wake yupo, ataenda kumwambia.
aje hapa. Mke wake yuko wapi?
Na huyo mke wake, sisi tuliposimama, hukumu iliyomfunga mwanangu huyo anayo mheshimiwa hapo.
Nasema hivi, kwanza tumalize moja. Lazima tuangalie na utaratibu wa haki ni kusikiliza pande zote mbili. Mwamaja apatikane na mawasala mwanasheria, mimi na wanasheria wazuri kabisa wataliangalia swala hilo tujue, na kama hukumu imetoka tunajua taratibu za kisheria, basi tutazingatia kwamba hukumu imeelezaje, na kama umepewa haki, haki yako utapata, ili mradi kama hakuchukua hatua zingine.
Mpaka sasa hivi mkuu wa mkoa, hilo eneo lipo barabarani, ndipo umetokea umekuja hivi.
Lakini ndio sawa
TANESCO wamekata miti ambayo ilipandwa na kikundi cha Kibwena. Hicho kikundi kikuja kwangu kuniomba kwamba mama, kwa vile wewe ni mama ambaye tunakujua, tunaomba tupitishe pembeni hii miti tupande, mpaka wakaja kupanda hii bustani hapa.
sawa, basi nasema hivi, kesho saa ngapi? Na naagiza Mwamaja
Patson Nyeru Mwamwaja.
Patson atafikishwa taarifa na wewe utapatikana, basi mje pale, kuna wanasheria wangu watapitia, watanishauri.
Ndiyo nipo.
Hakuna ambaye hawezi kuja, ili mradi yuko katika uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli, na ili mradi ni mkazi wa Dar es Salaam. Mimi si ndio mwakilishi wake wa Mheshimiwa Rais hapa, atakuja tu.
Ndiyo.
La pili, binti yako amefungwa, amepitia mahakamani, ni utaratibu, ni hukumu au amewekwa bila taratibu?
Amepitia mahakamani. Mimi tuliomba mahakama kwamba endapo huyu mtoto mke wake na huyo mwamwaji alianza kuwatukana watoto wangu wa kike kwamba wanatembea na mume wake. Unajua watoto wa kike walivyo na maneno, wakaanza kujibishana kwa njia za message. Walivyoanza kujibishana, simu ya mwanangu ikazuiliwa polisi stakishari, lakini huyo mama mwenyewe simu yake alikuwa nayo. Sasa nikaomba kwamba ni bora tufuatilie TCRA tujue hizo message ambazo zilikuwa zinatumwa zilikuwa zinatoka kwa nani, sikuweza kusikilizwa. Lakini kuna message moja ambayo ilitumwa na huyo mke wake Mwamwaja kupitia namba yake ya simu, ambayo mimi niseme, mniruhusu niseme.
Na hiyo utaninong'oneza mimi kama ni baya lina ukakasi hivi vyombo, wewe utaninong'oneza mimi mwenyewe na wanasheria wangu. Sawa?
Sawa.
Tuende na maadili, mambo mengine ni ya ndani. Hilo la pili hiyo, kwa sababu unasema limehukumiwa, lakini kuna mambo fulani, basi hilo utaniambia mimi pembeni na wanasheria wangu, alafu tutaangalia limekaa vipi. Sawa? Lakini kwa wakati huu usiumie sana mama.
Naumia baba, nimeachiwa mtoto.
Na jitahidi. Umelileta kwenye serikali, si ndio?
Ndio.
Tuko hapa kwa ajili yako. Na kamanda hapa, wao majambazi kama wanataka kumdhuru wasimdhuru. Uko kwenye mikono salama. Tuna utaratibu wa ulinzi kwa raia wetu, wananchi wetu mpaka ngazi.